Katika kipindi hiki kifupi, utekelezaji wa ilani umefanyika kwa sehemu kubwa sana. Kwa kuwa ni mapokezi na tuko barabarani, muda hautoshi kueleza, lakini kwa mara ya kwanza barabara zilizokuwa hazijafunguliwa zaidi ya miaka 10 safari hii zimefunguka. Madaraja yaliyoshindikana kujengwa zaidi ya miaka 10 safari hii mama ameyajenga, pamoja na miradi mingi ya maji na miradi mingine. Tunakuomba mfikishie sana salamu zetu na shukrani zetu Mheshimiwa Mwenyekiti wetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Katibu Mkuu, pamoja na shukrani hizo ni kuombe tu, unapoondoka uondoke na mambo machache utusaidie. Jambo la kwanza, ndugu Katibu Mkuu, tulikuona juzi ukiwa mkoa wa Kilimanjaro, mradi wa maji wa Mwanga Same Korogwe ni mradi wa muda mrefu, na sisi Korogwe ni wanufaika wa mradi huo kwenye kata za Mkomazi na kata za Mkumbara. Tumeona kwa wenzetu jambo jema ambalo umelifanya, na sisi tuliwahi kuomba. Tunaamini kwa uwezo wako na kwa nguvu yako kutusaidia kusukuma mradi ule angalau kasi ya utekelezaji ikaongezeka, lakini tulikuwa tunasubiri ule mradi basi wananchi wetu nao pia pale Mkomazi angalau wapate maji mbadala hata kwa njia ya visima kama walivyofanya kule Kilimanjaro.
Nimeyachukua yote amesema kuhusu bwawa. Niwahakikishie muda mfupi ujao litatangazwa na kuanzishwa kazi ya kufanyiwa upembuzi ili liende kujengwa. Serikali hii ya awamu ya sita mwaka huu wa fedha chini ya rais wetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan imetenga shilingi bilioni 400, bilioni 400. Bajeti ya wizara mwaka 2021/22 ni bilioni 900. Ilikuwa bilioni 200 na kidogo. Mwaka huu zimeongezwa kwenda bilioni 900 na kidogo. Lakini katika bilioni 900 mara mbili ya bajeti ya wizara nzima ya mwaka jana, mwaka wa fedha uliopita, imewekwa kwenye eneo moja la miradi ya umwagiliaji. Hiyo inaonyesha dhamira ya serikali kutengeneza mazingira wezeshi kwa wale ambao wana dhamira ya kufanya kilimo endelevu, kuwa na mazingira ya kuendelesha kilimo cha msimu wote na sio cha msimu wa mvua pekee. Na kwa hiyo niwahakikishie Mkomazi itajengwa bwawa husika, na mimi nitasimamia na sitakuwa tayari kurudi hapa 2024/25 kujitetea. Niwahakikishie tutalijenga.